Ikiwa bado jamii inaendelea kusherehekea siku ya wazee duniani ambayo huadhimishwa ifikapo Oktoba mosi kila mwaka, Tanzania kama nchi nyingine inasherehekea siku hii ili kutambua mchango wa wazee katika jamii na kuhamasisha umuhimu wa kuwahudumia na kuwajali. Lakini je, umeshawahi kujua kadhia wanazozipitia wazee pale wanapoachiwa jukumu la kuwalea wajukuu bila ya kupatiwa fedha za kujikimu?
Wale wanaojaziwa wale wajukuu, wengine wanapata matatizo, watoto wengine wakija pale kwa wajukuu zao, kwa bibi zao ni heka heka tu.
Rindimo Media imezungumza na Fatuma Mkoya, mmoja wa wazee anayeishi kata ya Magadu, manispaa ya Morogoro, mara baada ya kusherehekea hafla fupi ya siku ya wazee katika kata hiyo ambayo ilikwenda sambamba na ugawaji wa bima za afya 92 kwa wazee hao. Anaeleza namna hali inavyokuwa kwa baadhi ya familia zinazoachiwa wajukuu kuwalea, huku wazazi wa watoto hao wakiwa mjini katika harakati za kutafuta maisha.
Ila kwa sasa hivi vizazi vya wenzetu sasa vizazi vya wenzetu ndio tunaona kwamba ni vizazi ambavyo vya ajabu. Watoto sasa hivi wanakuwa ni balaa, lakini ni vizazi vya wenzetu. Lakini mimi kizazi changu nakiombea Mungu, Mwenyezi Mungu akijalie na usikivu, si wanawake wala si wanaume. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Nasema Mwenyezi Mungu amenipa.
Lakini unavyoona huko kwa watu wengine kwamba wabibi wamekuwa wakijaziwa wajukuu, hiyo hali wanapata ugumu gani kwenye kuwalea?
Wale wanaojaziwa wale wajukuu, wengine wanapata matatizo, watoto wengine wakija pale kwa wajukuu zao, kwa bibi zao ni heka heka tu. Wengine mara unasikia yuko mtaani huko, mara yuko huko. Na waona wale wenzangu wale kwamba wanapata shida kwa kweli na wajukuu zao, wanapata shida. Mama zao wengine ndio hivyo, kama wameleta haya hawakuleta, wanajua mradi wako kwa bibi zao, kwa bibi yao. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hicho kipindi mimi hakikunikuta.
Unawaambia nini, yani unatuambia nini vijana ambao tumekuwa tukipeleka watoto wetu kwa mabibi, lakini tumekuwa hatutoi hata pesa ya chakula kumpelekea yule bibi ambaye anatulelea watoto wetu?
Nawaambia wale mabibi wenzangu wale, ndio nawaambia, waambieni hawa watoto wale watoto wenu wanaowaletea wajukuu, wanaowaleteni wajukuu zenu nyie, ambao hawawaletei matumizi, ni matatizo, shida unapata wewe bibi unaelea, maana wewe ndio unajua mtoto kala nini, kafanya nini. Kwa hiyo inabidi nyie wale wanaoletewa na watoto wao, inabidi wawapelekee matumizi, wawapelekee huduma.
Unadhani wazazi kutokutoa huduma kwa watoto wao wakiwa kwa bibi inachangia mmomonyoko wa maadili?
Mimi nasema hivi, wale kama wamewaleta wamewaletea wale wajukuu, wamewaleta kwa bibi, wanachangia mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mtoto ataenda sehemu isiyostahili kwenda na ataenda. Kwa hiyo ni mmomonyoko mmoja wapo wa maadili, mmomonyoko mmoja wapo wa maadili. Kwa hiyo ndio hivyo, nawaomba mimi wazazi wenzangu, nawaomba sana, nawaomba wanapoletewa wajukuu waambie wale wakina mama zao wawaletee huduma, wawaletee huduma, sio warundikie mizigo tu alafu wao wanaondoka. Ni kwamba itakuwa ni mmomonyoko. Sasa hivi kuna janga kama hili sasa, kama ile tuliolisikia leo pale, nafikiri ni jambo zuri lile, sio jambo zuri. Mtoto yuko kwa bibi, sijui namna gani mama yake anajua yuko kwa bibi, kumbe mtoto anaenda anapata majanga namna hii, sio mazuri. Inabidi tuwe waangalifu, wawe waangalifu. Mimi kwangu nashukuru, yani natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, yani Mungu mimi nasema amenipenda.
Dr. Grayson Nyamoga ni mkufunzi mwandamizi na mkuu wa idara ya uchumi wa misitu na mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Anaeleza kiini cha mmomonyoko wa maadili ni wazee kuacha wajibu wao katika malezi, hali inayosababisha baadhi ya vijana wanaolelewa na bibi na babu kukosa maadili kutokana na kudekezwa kulikopitiliza.
Ameeleza mzee wangu hapa, wazee tumeacha wajibu wetu, hatutimizi wajibu kwa vijana wetu.
Tukae nao vijana wetu, tuwaelekeze, tuwaambie, tusichoke kuwaambia. Mwingine atasema mbona tunawaambia sana, lakini hatutakiwi kufanya nini? Kuchoka, kwa sababu hawa ni vijana wetu, si ndio wazee wangu? Sisi ni vijana wenu, msichoke kutuambia, mtuonye pale mnapoona hali si shwari. Kwa kweli hili swala limekaa vibaya. Tujitahidi sana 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 kukaa na hawa wajukuu na vijana wetu, hasa wa kiume. Jamii sasa hivi inaona zamani ilikuwa kumlea mtoto wa kike ni tabu, lakini sasa hivi imegeuka. Ni nafuu kumlea mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Yaani unamlinda mtoto wa kiume kama vile, lakini zamani hii ilikuwa ni kwa watoto wa kike ndio wanalindwa zaidi. Sasa imegeuka. Hebu tubadili hii hali, tuokoe hiki kizazi. Sasa hawa wajukuu tutakaa nao sisi wenyewe jamani? Au wanaishi wapi hawa wajukuu tulionao? Amesema ni wale ambao tunaletewa kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Dodoma, halafu hatuwaruhusu kwenda shule. Tunatamani wabaki waendelee kutuletea maji, waendelee kutuokotea kuni. Tunatengeneza kizazi ambacho hapo baadaye kitakuwa kibaya. Hebu tuwaruhusu watoto waende shule, tutafute namna nyingine ya kusaidiwa kwenye haya majukumu yetu ya kila siku. Sawa wazee wangu? Nasema haya kwa sababu hawa wajukuu tunaishi nao sisi wenyewe. Ukikutana na vijana wadogo wanauza biskuti au wamebeba karanga zile wanauza, ukimuuliza wengi anasema anaishi na bibi, si ndio? Sasa yule akishaanza kuuza karanga vile yuko darasa la kwanza, unadhani kuna kupenda shule kweli hapo? Ataichukia shule, na ukimwambia aende haendi, ataishia kwenye kuuza karanga. Na wewe akikuletea baadaye shilingi 1000 unasema ah, asante sana mjukuu, si ndio? Sasa hatutengenezi kizazi kizuri cha baadaye. Anaweza akauza karanga sasa, lakini anaharibika kule mbele, si ndio? Mahangaiko yatakuwa mengi zaidi. Hebu tuwaruhusu hawa watoto waende shule, waache utoro.
Matibabu ndio yanayosumbua wazee kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wao walichofanya ni kwamba kile kinachopatikana ni nafuu, waende kwenye wazee ambao sasa watapewa bima za afya kwa ajili ya matibabu, ili wakienda kwenye hospitali wapate matibabu, kwa sababu wengi wa wazee hali zimesha kuwa dhoofu, si ndio eh? Kwa hiyo hiki kimefanywa na ni cha mfano cha kuigwa hata na kata zingine, kwa sababu ndio maana tumewaita hata wakata zingine waje washuhudie hapa nini kinafanyika. Kuwapatia wazee, kumpatia bima ya afya ya kudumu karibu mwaka mmoja ni kitu kikubwa sana kuliko hata ungempa gunia la sukari. Kweli si kweli? Kwanza ukimpa gunia la sukari ndio unammaliza zaidi.
Baraza la Wazee la Kata ya Magadu mpaka sasa limetekeleza shughuli mbalimbali zikiwemo: moja, kutoa vitambulisho 90 kwa wazee, vitambulisho hivyo vyenye thamani ya shilingi 500,000. Kutengeneza au kuandaa takwimu ya wazee waliopo ndani ya kata ya Magadu, ambapo mpaka sasa imeshaandikisha wazee 304, kati yao wanaume ni 171 na wanawake ni 133.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo.
Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.